Na watu wema wanasubiri kufa, lakini kifo cha watu waovu na watu wema ni tofauti. Wanasubiri kifo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti bwana. Kila nafsi iko tayari, ikiwa haiko tayari, lakini itaonja mauti. Subira hiyo. Sasa wanafanya ufisadi wao, lakini wasubiri mauti. Wao wanasubiri na sisi tunasubiri, lakini wao itakuwa kama watu watakuwa wanaendelea na matendo mabaya bila ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu, mauti yao yatakuwa mabaya. Kuna watu wanakufa ndoo ya plastiki wanajaza kinyesi, kwa ambayo walioyafanya, wamefanya mambo makubwa. Dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallami lilabid. Anasema haya mmeyachuma kwa mikono yenu, na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwa dhulumu waja akawa na wadhulumu tu. Anawaletea labda ukimwi, anawaletea mafuriko, anawaletea kipindupindu, vyakula kupanda bei, isipokuwa wenyewe waje tunajidhulumu. Mwenyezi Mungu ametuwekea maisha bora, maisha safi, salama na amani. Allahu akbar. Basi tukae tuziangalie subira za watu waovu. Ikiwa ya pili ni hii, kukutwa na mauti. Watakutwa na mauti katika hali mbaya sana. Wanayasubiri na wapo katika hali ya kuyakimbia. Leo yuko wapi sijui, leo kesho kenda wapi, kenda kutizamwa damu, mara katizamwa presha, sijui mara katizamwa. Kila wakati wanatizamwa. Watu waovu wanao hofu ya kufa, kila wakati wanatizamwa. Hebu nitizame, sina chumvi mie. Sasa we mtu gani utakuwa huna chumvi? Si unakula usiwe nayo chumvi kwani? Anaogopa kuzidi. Mtizame, sukari yangu haijazidi. Sukari yako imezidi, lakini mbona huoni utamu? Huoni kabalayo? Na wana hali kama hiyo. Kwa hiyo kila wakati, innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika mauti mnakuwa mko hodari kuyakimbia. Wanatafuta madaktari special kutaka kuyakimbia mauti, kila wakati wana walinzi maalumu, wanakimbia mauti, lakini kwa hakika wanayo kifo chao kitakuwa hali mbaya, watu waovu. Mwenyezi Mungu atunusuru tusije tukafa katika hali ya uovu. Mtu anapiga kelele, anakufa, mtu anasema fulani nimemuua mimi, na fulani nikamuua mie, na fulani nikamuua mie, na fulani nikamuua mie. Haitoki roho, anataja watu ambao amewafanyia ufisadi, tena kwa kuwadhulumu roho zao.
Inna lillahi.
Na hao watu kama hao watafufuliwa hali ya kuwa wanamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pamoja wale waliowadhulumu roho zao, wa huku wakiulizwa, ya Rabbi, waulize hawa wametuulia nini tulipokuwa duniani. Si jambo la masahara. Na mtu anasema fulani nimemuua mie, fulani nikamuua mie, na fulani nikamuua mie. Na alafu akifa watu wasema, ah, kapata watu eh? Kapata watu, alhamdulillah, ana watu wengi. Asiwe na watu wengi, kwani naye fisadi? Asiwe na watu wengi, kwani ni naye mwenyeji? Kuna watu wenyeji wa motoni eh? Wanakujua mpaka mlango wa 7. Na kuna watu wenyeji wa peponi, wanaijua mpaka pepo tukufu Firdaus. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tukiomba tuombe pepo hiyo. Wewe akitaka uombe madagaa tu. Kila wakati, Mungu nipe madagaa, hayantoshi hayana wanangu. Mungu nipe madagaa. Hey, Arabu ungetujalia na nyumba. Nyumba gani unayotaka wewe zaidi ya hiyo? Tungepata nyumba ikawa ya ghorofa. Akipewa ghorofa nataka ningepata na siku hizi nasikia ziko nyumba za chini kwa chini. Ipo moja kaburi vile vile iko chini kwa chini. Kwa hiyo Mauti yao watakuwa wanatangaziwa wakati mwingine, habari ziwafikie watu. Nasikia watu hao toka kati wanatajwa, habari ziwafikie maskani ya tupigane, habari ziwafikie watu wote wachakachua, habari ziwafikie timu ya mpira macho manene, habari ziwafikie watu wote wanaotajwa, hakuna hata mmoja wanaoelekea. Habari ziwafikie maskani ya kina mama tupendane. Kwani mtapendana peke yenu bila wanaume? Subutu. Na wanaume wataingia humo humo. Habari ziwafikie kikundi chote cha wapika uji na pamoja na pombe. Hi, aka. Habari ziwafikie wafanyakazi wote wa baa, restaurant. Habari ziwafikie. Ha. Wamebakia kusema habari ziwafikie machangudoa wote tu, lakini hao hali mbaya. Tena watu kapata watu wengi. Hey, tena wengine nasikia watu wakizikwa na watu 40 tu bwana. Watu 40 tu peponi. Mchezoni ni hii pepo ya kuwatia watu 40 wakakutia wewe peponi, au watu 40 ndio? Au watu 40 wenyewe ndio? Hebu tuangalie hao watu 40 ndio? Wakija wengine wananuka kupula unga, madawa ya kulevya, bangi, walevi ndo wanaichukua jeneza ya mwenzao, walevi wanakwenda nayo mbio. Safari wanasema sunda kwenda nayo mbio hii. Moto mwingi tena hiyo mbio zenyewe sio mchezo. Habari za kweli kweli. Mpaka wanabakia watatu tu wanakwenda nayo kwenye mwitu huko wanaita, wakifika hawana nini, wanalibwaga tu. Lete kozi. Mtu ananuka pombe. Wewe unahesabu watu tu. Hesabu amali. Huwezi kuzijua amali zake, lakini je, hakuna matunda aliyoacha ya amali yake? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapitiwa, kuna mifano anatoa, anapita maiti, anasema katika kupita ile jeneza, ikapita ile jeneza, akasema watu wale wakasema yule ni mtu wa peponi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kweli yule ni mtu wa peponi. Allahu akbar. Akapita mwingine akasema, wale watu wakasema yule ni mtu muovu bwana. Yu kama haendi motoni yule. Mtu muovu sana. Akasema kweli yule atakuwa muovu. Sasa leo kwa kubalishiana, alikuwa mtu mcheshi, hodari, anacheka na watu, hana alofanyana naye ubaya. We nani weye? Uwe huna ulofanyana naye mbaya kama sio mbaya. Ukiwa huna ambaye wewe kwako wewe hana ubaya na wewe, kila mtu kwako wewe right, wewe mwenyewe mbaya.